Mtazamaji, hapa nipo katika kijiji cha Kasange, kata ya Kirushya, lakini hapa ukiangalia kwa nyuma yangu ni sehemu ambayo umetengenezwa mradi ambao utakuwa ukihudumia maji kwa wakazi wa kijiji hiki na kata hii. Sasa tunaanzia hapa kukuonesha sehemu ambayo walichimba kwa ajili ya kupata maji, ambapo hapa kuna kisima kilichimbwa hapa kwa ndani kama ambavyo unaona, lakini pia kuna sola zimewekwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha umeme unapatikana masaa yote, kwa sababu huku umeme wa TANESCO bado haujafika. Sasa tutaendelea kukuonesha, tukitoka hapa tutaenda sehemu nyingine ambapo ni tenki linalopokea maji kutoka hapa, linapopokea pale basi maji yanasambazwa kwenda kwenye maeneo, vituo mbalimbali vya kutekea maji. Inasemekana kuwa tangu uhuru kijiji hiki kilikuwa hakijapata maji yaliyo safi na salama, lakini kama unavyoniona niko juu hapa kuhakikisha na kuonesha kwamba sasa maji yapo. Niko juu ya tenki kabisa kwa juu. Habari mama, unaitwa nani?
Nzuri. Aneti Andolea Mtabakani Wakasange kati.
Mzaliwa wa wapi? Hapa hapa Kasange. Tunaona umekuja hapa kuchota maji. Kwanza unajisikiaje kuona mradi wa maji upo nyumbani kabisa hapa?
Najisikia vizuri. Serikali kwa kweli ni vizuri kutuletea maji.
Hivi mlikuwa mna muda gani hamna maji huko?
Muda mrefu tangu nizaliwe
Mlikuwa mnayapata wapi sasa?
huko mlimani.
Mlikuwa mnatumia muda gani kufuata maji huko?
Masaa mawili.
Unafuata hapo dumu moja. Kwa hiyo sasa hivi hapo unachota madumu mangapi kwa hayo masaa mawili?
Dumu 10.
Dumu 10. Kwa uwezo wako wa kubeba. Nimepata wasaa wa kuzungumza na mwenyekiti. Mwenyekiti, habari?
Habari ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Buzibona, mwenyekiti wa kijiji cha Kasange.
Simamia TV tumekuja hapa. Lengo tunataka kuzungumzia mradi huu wa maji. Kwanza ni kwa kipindi gani mlikuwa hamjapata maji huku Kasange?
Huu mradi wa maji tulikuwa tangu nchi ipate uhuru, Kasange tulikuwa tujapata maji ya bomba. Na wananchi wetu walikuwa wanahangaika kufuata maji mtoni. Tulikuwa tunatumia maji ya chemchemi, lakini zile chemchemi ziko mbali sana.
Na pengine mradi huu umegharimu kama kiasi gani cha pesa mpaka kukamilika?
Mradi huu ili kukamilika umegharimia milioni 283.
Na unahudumia wakazi wangapi mradi huu?
Mradi huu unahudumia kaya 1200.
Nimeshapita kwenye tenki na kule kwenye chanzo ambapo ndipo walipochimba. Na pengine watu wanapochota wanachota labda kwa kuangalia vitongoji au sehemu za kuchota, mnaangalia nini hasa?
Kwa mfano kwenye kitongoji cha Kasange Kati kuna DP 3. Kwa hiyo zile DP 3 zimegawanywa kwenye kitongoji, na kule Mkama kuna DP 3 ambapo kuna DP 3 ambapo zinahudumia kitongoji cha Mkama ambao walikuwa wanachota mbali sana.
Na pengine ujio wa mradi huu umepunguza adha kiasi gani kwa wakazi wa hapa na kwenye swala zima pia la uzalishaji kama kufanya shughuli za biashara na kilimo?
Kwa mfano wananchi walikuwa wanachota kwenye chemchemi, maji ya chemchemi, lakini sasa ulikuwepo umbali, lakini sasa hivi ni karibu karibu, wananchi wanachota kwa ukaribu na ule msongamano sasa hivi haupo kwenye zile chemchemi.
Pengine kuna gharama zozote zinazotolewa ili mtu apate maji?
Sasa hivi naona hatujakatwa upange gharama za kugharimia kwenye mradi, ila sasa hivi tunaelekea tukikabidhiwa huu mradi ndio sasa tutaweka utaratibu, kila mtu atakuwa analipa shilingi 50 50 kwa kila
50 kwa dumu moja la lita 20.
kwa lita 20.
Toa neno kwa wananchi, lakini pia kwa viongozi ambao wamehakikisha mradi huu unatekelezeka.
Kwanza nitoe shukurani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye amejitoa kwa jitihada kubwa sana kusimamia huu mradi. Asingekuwa mkuu wa wilaya tusingepata huu mradi kwa muda mwafaka.
Kuna changamoto iliyokuwepo?
Changamoto iliyokuwepo kwa mkandarasi alikuwa amekimbia mradi, lakini baada ya mkuu wa wilaya kumfuatilia ndio sasa tukawa tumefanikiwa kupata haya maji.
Shukrani zingine.
Shukurani ninazitoa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha kuweza kupata huu mradi kwa muda mwafaka.
Katibu habari, majina yako?
Salama. Naitwa Eric James, katibu wa jumuiya ya watumiaji maji Kasange Mkagwa.
Pengine wewe kama katibu wa maji, shughuli zako hasa ni zipi ili kuhakikisha wananchi wanapata maji kwa wakati?
Shughuli zangu nikiwa kama Jua lishawaka, naenda na baadhi ya laini nazifungua ili wananchi wapate maji. Laini nyingine nafunga kwa sababu tenki lisipojaa maji unaweza ukakuta laini moja isiweze kupata maji.
Kwa maana hiyo kwamba laini zinapata kwa zamu zamu.
Nafungua laini moja au mbili, nyingine nafunga. Zikishatosheka laini hizo mbili, ndo nafunga zile laini ambazo nimefungulia mwanzo, nyingine nafungua, nafunga, nyingine naziruhusu zipate maji.
Tumalizie. Pengine kuna changamoto unazokutana nazo katika swala zima la kuhakikisha unawafungulia maji wananchi.
Ya, changamoto haziwezi kukosa. Baadhi ya wananchi wanaweza wakakwambia DP hii hujaifungulia maji kwa sababu ya utaratibu, maji tenki lisipojaa au kufikia nusu, baadhi ya DP nazikata, ndo maana wananchi wanazidi kulalamika.
Pengine nadhani kwa sola zilizopo kipindi cha masika, kwa sababu hamjapata umeme wa TANESCO huku, kipindi cha masika mvua nyingi, mtakuwa na uhakika wa kupata maji au kuna changamoto inaweza ikatokea kutokana na hali ya hewa?
Nahisi changamoto haitoweza kukosekana kwa sababu kwa saizi kama unaona kama mawingu yapo, sola hazipampu maji vizuri kwa sababu jua lisipokuwepo na maji hayawezi kupampu.
Mwenyekiti, habari?
Safi.
Naitwa nani?
Abdalla Amos Muhene, mwenyekiti wa jumuiya ya watumiaji maji Kasange.
Na pengine sasa kwa mazingira ambayo yapo hapa, tutegemee labda katika kipindi kijacho mtaongeza sehemu za kuchotea maji au zitabaki hizi hizi?
Endapo chombo hiki tukisimamia vizuri kwa kile ambacho tutakuwa tumekisimamia, endapo tutapata mafanikio, tunategemea kupanua mradi ili kwamba wananchi waendelee kufurahia maisha ya kupata maji kwa wakati unaotakiwa.
Kwa maana hiyo tutegemee kuna kipindi ambacho mtu atakuwa na uwezo wa kuvuta maji mpaka nyumbani kwake,
Uwezekano upo, na leo hii tunakaa kikao cha wajumbe kamati ya maji ili kwamba kuweza kuweka mikakati inayo hususan mikakati ya wale wanaohitaji kuvuta, tuwape ruhusa waingie, wajiorodheshe, tujue wanaohitaji ni wapi na waruhusiwe kuvuta maji moja kwa moja mpaka majumbani kwao.
mpaka majumbani kwake. Labda kama kuna kingine cha kuongezea kwenye maongezi yetu hapa.
Tunashukuru kuona mmetembelea, wananchi wameona kama kweli serikali inajali watu na utu pia. Kwa hiyo tuombe serikali waendelee kututhamini kama wadau wa maji ama wadau wa serikali pia.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV, nafunga kipindi hivi. Kama mnavyoona wananchi wanaendelea kufurahia kuchota maji katika eneo hili la Kasange. Jina langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera yupo Mwafrika.